There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tunatembea kifua mbele, tunalinga sababu Senior Dave ni mshindi. Dunia yote shangilieni, Senior Dave ameshinda. Watu wangu wapendwa, watazamaji wa Manya Media, hamjambo. By the way, ni raha, ni furaha, tumesikia raha, mimi nimefurahikia. By the way, kama wewe hujafurahikia sijui wewe utakuwa labda utakuwa cousin ya Bravo ama utakuwa ndugu yake Charles. Manake what I know, my friends, there are some people ambao watasikia kiwaru imewashika huku. Kuna watu ambao huu ushindi ambao Senior Dave ameupepa, kuna watu ambao wataenda kuchanganyikiwa. Kuna watu ambao watapelekwa ICU kwa sababu ya hiki, na kuna watu ambao watatishiwa hata wengine nusura kufa kwa sababu ya hii ushindi ambayo Senior Dave ameupepa. Wacha mimi nifurahikie, nitembee tembee tu, yani natembea, tunatembea kifua mbele, tunalinga sababu Senior Dave ameshinda. Charles yuko mahali analia. Mtu kama Charles, I'm telling you my people, mtu kama Charles yule mwenye alitangulia kufanywa kiwete kabla president hajasema watu wafanywe viwete, ataona siku ndefu. By the way, Charles ataona siku mrefu. I'm telling you the truth. Charles sasa hivi mahali imefika, hata kuuliwa anaweza akauliwa, hata ile kutishiwa ile venye atapelekwa mbio nitashangaa. Manake mlisikia Bravo mwenyewe vile alikuwa amezungumza hapo awali, akawa amesema eti we only wanted to use Charles because we wanted tukupate wewe, kwa sababu walikuwa wanataka kumfikia Senior Dave, ndio wakatumia Charles ili wampate Senior Dave. Na Charles akakuja akawa anapiga kifua, anasema mimi nimekuja kufanya revenge, na akahakikisha akasema I must revenge, na akasema hakuna kitu chochote ambacho kimenileta kwa Senior Dave apart from revenge. Hayo ni maneno ya Charles aliyozungumza mbele ya kamera, kila mtu akisikia. Na Bravo akatokea akasema wao ile nia ambayo walikuwa nayo ni ya kumtumia Charles ili wamfikie Senior Dave. Sasa imagine, oh, you know, I'm trying to imagine something here, my people. Charles ameenda ameingia mrengo wa magaidi, akapromise I must revenge, na chenye kimenilete si eti kwa sababu nimekosa kazi kwa Senior Dave, ama si eti kwa sababu ni sijui ni nini kimefanyika, but I have come here so that I can revenge. Sasa so far I'm trying to ask you people, so far Charles amefanya nini? Charles hajafanya chochote. Chenye alikuwa amefanya mpaka tukaona kweli amegusa mioyo yetu ni wakati alienda kwa Senior Dave akamuiba house manager wa Senior Dave, akampeleka kwa msitu, na yale yenye amepitia yote mpaka this time round nyinyi mmeweza kuona na mmewitness. Sasa Bravo anaweza akakaa mahali fulani hivi akaangalia Charles, what value have you added to my company? You know my people, let me tell you, hata wakati mtu unaenda unaachiliwa in a certain company, unapata the owner of the company anaangalia what value unakuja kuadd kwa company yake. Kama wewe ulikuja kuleta hasara, ndio unasikia mtu amefutwa kazi, maana mwenyewe kile kitu anataka is success. Sasa mi nauliza, Charles ameadd advantage gani kwa Bravo? No advantage. Maana hata chenye alikifanya, kile kidogo chenye aliweza kukifanya, Kimekuwa reversed. Kimekuwa reversed. Sasa I'm thinking Bravo ataenda kuwa na hasira. Of course, Bravo atakuwa na hasira kwa sababu hiyo information ni kuwa maid wa Senior Dave amechukuliwa na msichana mwingine, bado wamechukuliwa wawili. Bravo will not be happy. Bravo will not love it. Na kuna uwezekano Bravo already, maana alikuwa yule kijana kama ulimsikiliza hapo mapema, yule Mburukenge alikuwa saa sema, alikuwa saa ambiwa kuna watu wanaletwa, kuna watu mnastahili kushughulikiwa, na walikuwa ni hawa wanadada wawili. So kuna uwezekano ndio walikuwa walepiwe kwa mara ya mwisho, alafu wakati watolewe kidney, kidney iende kuuzwa. So hata kuna uwezekano Bravo alikuwa hata saa tafuta soko ya kwenda kuuza kidney, alafu sasa kutokee hizo kidney zimemponyoka. Manake kama watakuwa wamewachukua, so zile kidney hakuna. Kama alikuwa ametafuta already market ready ya kuuza kidney, atakuwa anafanya nini? Atakuwa sasa ameaibika, yuko hivi, hajui aende wapi. Kama amekula pesa ya wenyewe, itabidi atafute arudishe. Maana kuna uwezekano vile alikuwa amefungiwa kule kwa seli kwa hiyo muda yote, kuna uwezekano kazi yake ilikuwa imeenda chini, hakuwa na pesa. Sasa akasema nipe hiyo pesa ya kidney, I will deliver mzigo, na mzigo umeondoka. So he will be somewhere, hako na stress, asijue atafanya nini. Hapo ndio mimi ninaona mambo yatamgeukia Charles. Bravo atageuka anza kufight Charles, umefanya nini? What have you done? What benefit have you added to my company? Hasara tupu. Watu wangu, mimi nawaambia tu kimchezo hivyo. Mnaweza mkaona kama oh, Amanya Media amekuja kuongea tu hivi hivi hivi. Lakini as time goes by, vile tunaendelea kuangalia, mtaona chenye kinatokea. Charles will even try to kill himself. Charles anaweza hata tafuta sasa kujiua. Manake atakaa aone there is nothing that is bearing fruits. And I remember the view tuliweza kucontribute. The view inafanya kazi. Mambo yanaendelea kujipanga. Utasikia hata Charles ameandamwa, amepelekwa mbio. Charles ndio huyo akisikia vinampeleka mbio, ndio huyo anaenda kujiua. Mtasikia Bravo pia akienda mbio, mambo hayaendi. There is something, there is nothing that is not, that is adding up kwa Bravo. Ndio sasa atachua, ndio Bravo atachua hata chenye amekuwa akikifanya si kizuri. Maanake I'm telling you, kuanzia saa hii kwenda mbele, yale maisha ambayo Bravo ataanza kuishi, yale maisha ambayo Charles ataanza kuyapitia, these people will regret. They will regret. I'm telling you my people, hawa watu wataregret. Na nilikuambia hata OCS ataanza kuregret to a point, ataanza kusema Senior Dave ni mchawi. Hayo niliwaambia tu kimchezo, lakini mtajionea wakiwa na kibeti, maana wale wataanza kuchanganyikiwa, wanakuja kwa studio ya Senior Dave, wanaangalia round round na wanatafuta, wanaona hakuna kamera, lakini wanapofanya uhalifu ndani ya studio ya Senior Dave wanapata bado kamera inawaona. So they will start wondering what is not happening. Hii studio inakuwa aje? Iko na mashetani yanayorekodi na yanachukulia Senior Dave. Mara wameng'ang'ana, delete these videos kutoka kwa channel yako. Kumbuka hii ni mara ya pili walienda kumkuta yule jamaa, yule mfutaji bangi, yule anaitwa Tycoon Mpisi, wakamwambia delete video kutoka kwa channel, but hangekuwa na uwezo wa kudelete, manake that channel haikuwa ya Senior Dave. The same way walikuta Senior Dave akiwa ameweka video kwa channel yake, zile video zenye mtu ana download, manake ukidownload video YouTube inabaki hapo. Wakamwambia delete these videos, yeye akadelete. Wajinga wakaondoka wakiwa wanajua zile video zao hazitaonekana kwa channel ya Senior Dave tena. Lakini kustukia wakapata bado zile video siko. Hapo ndio sasa kikiumana, ndio wataanza kusema oi, huyu mtu ni mchawi, maana tumemtafuta hatumpati. The same way yule Braki wakiwa na mavingumu walisema tumejaribu kumpata Senior Dave lakini ana slip out of our fingers. So watu wataanza kuchanganyikiwa. Hapa sasa ndio unasikia ile kuchanganyikiwa na mchanganyo wa mchanganyiko kunaingililia. Watu washindi watafanya nini? Kunatoka wapi? Ni nini kinachoendelea kufanyika? They don't know. But I thank God. Mimi niko na furaha kwa sababu Medi wa Senior Dave ameokolewa. Na huyo mburukenge mwenye amepatikana hapo, Senior Dave, deal with that mburukenge to a point huyo mburukenge aweze kutoana evidence yote na kile chenye kinaendelea ndani ya Senior Dave. Maana Mungu ni kama aliwaongoza, akawaongoza mpaka akawaleta kwa mburukenge mwenye anaweza akazungumza kama redio, kama Kameme FM, akaongea kila kitu. Hiki kinaenda hivi, hiki kinafanyika hivyo, kunaenda hivi, nini nini, wacha aseme yote. Na hiyo ndio itakuwa daraja ya kumfikia Bravo. For I am very sure Bravo will be annoyed, Bravo will be very hungry, and Bravo will even be ready to eliminate some people. Kwa sababu yeye anajua hata akiwaua yeye ndio mkubwa yao. Wewe ulileta mchezo, labda wewe ndio kufanya kazi iendelee vizuri mpaka those ladies wakatolewa hapa, pyu, anamalizana na wewe 10 10, wewe unaenda zako. Na hivyo ndivyo Charles atapata kibarua kigumu. Hey, watu wangu, wacha mimi nitembee kifua kikiwa mbele, nikiendelea kusherehekea ule ushindi ambao Senior Dave ameuinua. And that is my happiness. That is what I love. And I know wewe venye umekaa kutembea na Senior Dave for this long, na wewe pia you are happy. Hey. Ne, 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 ndiriri. Dunia yote shangilieni, Senior Dave ni mshindi. Hey, watu wangu, muwe na wakati mwema, nawapenda sana. I love you. Tukutane on the next video.